Harmonize haamua kumtetea Steve Nyerere baada ya kila mmoja kumsema Steve Nyerere, kila mmoja kumzungumza Steve Nyerere, kila mmoja kwanza kumsakama, kumsema vibaya, wengine kumkashifu, wengine kumtoa kasoro, wengine kusema hafai, hana sifa, hana vigezo vya kufanya yeye kuwa kiongozi, kusimamia wasanii wote kwa pamoja. Harmonize bwana ameamua kuongea, kusimama na kusema kwamba waache, sio vizuri, si tabia nzuri, kwa sababu Steve Nyerere yeye hakuomba wala hakutuma maombi. Hakutuma maombi isipokuwa viongozi wenyewe wa sanaa walimuona hanafaa, viongozi wa sanaa wakamuona yeye ni mtu ambaye hanaelekea na hanaweza, akasimama, akaongea, akawatetea wasanii wenzie, akawatetea wasanii wadogo wadogo, wasanii chipukizi, akasimama kwa ajili ya wasanii ambao kwa sasa wana majina yao, wasanii ambao kwa sasa wanajulikana, akatoa hoja, akatoa maneno, akatoa mawazo kwa sababu ya wasanii wenzie, ndio maana wakamchagua. Kwa hiyo wasanii wote ambao wanamsema Steve Nyerere waache na si vizuri, kwa sababu yeye pia ni binadamu, anaumia. Harmonize maneno hayo akiongea kipindi anahojiwa akimtetea Steve Nyerere, yeye hapendi wala hajapenda. Kila mmoja anamsema yeye, wao ni kina nani? Mbona hawakuchaguliwa wao? Kama kweli wao wana sifa zote na wanaweza, mbona hawakuchaguliwa? Au wanaona donge mwenzao akachaguliwa? Hizo ni roho mbaya na si tabia nzuri. Ikiwa kama wasanii sisi wote ni Watanzania na Watanzania sisi ni wazalendo, hatupendi ugomvi, hatupendi shari. Kwa hiyo Harmonize akiendelea kuongea kwamba waache, si vizuri kumsema Steve Nyerere kwa sababu naye pia anaumia, ni binadamu, ana moyo. Kwa hiyo wafanye mambo yao, waachie sanaa, waachie baraza la sanaa lifanye kazi. Kama wameamua Steve Nyerere wamesema hawamtaki na Steve Nyerere kwa sasa hivi ameshajiuzuru kwa sababu yao, basi waachie baraza la sanaa, si kwa wataita wasanii wote kwa pamoja, wasanii kwa ujumla, na watamchagua mtu anayemtaka. Lakini si sasa waanze kumzungumza Steve Nyerere, wamwache mwenzao nao hapumue, afanye maisha yake, afanye mambo yake. Wanamzungumzia vibaya. Steve Nyerere ana familia, ana ndugu, ana jamaa na marafiki. Pia unapomzungumzia mtu kwenye mtandao vibaya, hizi skendo mbaya haziishi Tanzania, zinaenda sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, watu wanaona. Akiwa kama msanii mkubwa anasafiri sehemu tofauti tofauti, mnapokuwa mnamuongelea vibaya afu wasanii wote kwa ujumla mnamuongelea vibaya, inakuwa sio vizuri. Mnakuwa mnamshushia hadhi mwenzio, mnakuwa mnamshushia sifa mbaya mwenzenu, inakuwa kitu ambacho hakipendezi. Ni maneno Harmonize akiongea kipindi anahojiwa akimtetea Steve Nyerere akisema kwamba jamani, wasanii wote mnamzungumza vibaya muache. Yeye ameshaamua kujiuzuru kama jinsi mlivyosema, hajiuzuru mara moja, yeye ameamua kujiuzuru na ameachia madaraka yenu. Kwa hiyo mkae mtulie, mkae kwa kutulia, msubiri tu viongozi wa sanaa ambao watapoita kikao cha wasanii wote, wasanii wa taarabu, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa singeli, waigizaji, wa dansi, wachekeshaji, kwa pamoja mtavoitwa ili mpige kura na mchague mtu ambaye atakayesimama kwa ajili yenu, mtu atakayesimama kwa ajili ya kuwatetea wasanii wote kwa ujumla, mtu ambaye atakayesimama kwa ajili ya wasanii wote kwa ujumla, na si kukaa chini kwanza kumsema vibaya, kumzungumzia kwenye interview vibaya, kumuongelea vibaya, kitu ambacho hakipendezi. Steve Nyerere yeye ameamua kujiuzuru kwa sababu hataki shida, hataki shari. Kwa hiyo walielewe hilo, wamwache mwenzao afanye mambo yake, afanye maisha yake, afanye mambo yake. Si vizuri kumzungumzia mtu vibaya. Harmonize amesema yeye binafsi ameumia, anaona kama yeye ndo anavyosema vile, kwa sababu unajua ni kitu si vizuri kukaa mtu kumsema vibaya. Nyie hadi karibia watu wote mnamsema mtu mmoja, ni kitu ambacho si kizuri, ni kitu ambacho hakipendezi, sio kwa jamii, hata kwa Mwenyezi Mungu pia hapendi. Wote mnakuwa mnamsema mtu mmoja, kitu ambacho hakipendezi. Hayo ni maneno ya Harmonize akiwaambia wasanii wenzie, akiwaambia Watanzania wenzie, akiwaambia ndugu zake wasanii wenzie, wa Bongo Flava, wa taarabu, wa singeli, waigizaji, dansi, wachekeshaji, waache mara moja kumsema Steve Nyerere. Si tabia nzuri, hata Mungu pia hapendi, kwa sababu kama Steve Nyerere ameshaamua kujishusha na amejitoa kwenye uongozi, basi waache kumsema na wafanye mambo mengine ili maisha mengine yaendelee. Hayo ni maneno ya Harmonize akiongea kipindi anahojiwa kwenye interview yake, akimtetea Steve Nyerere kwamba Harmonize kumbe amechukia bwana, hajapenda. Ndio maana Harmonize yeye hajaongea chochote mpaka hivi kuhusu Steve Nyerere, amenyamaza kimya, kumbe anaumia kuona watu wanavyomsema Steve Nyerere vibaya. Wale maneno ya Harmonize akiongea, na pia akisisitiza kwamba si vizuri. Harmonize akisema kwamba si vizuri, Steve Nyerere ni binadamu kama binadamu wengine. Pia Binadamu huwa anakosea, lakini Steve Nyerere amekosea wapi? Binadamu anapokosea ndio ndo aseme. Steve Nyerere amekosea mpaka mnamsema kiasi hicho, mnamwandama kila sehemu, kila pande, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo Harmonize ameomba wasanii wenzie pamoja na Watanzania waache kumsema, wasubiri tu viongozi wa sanaa watakavyoita wasanii wote kwa ujumla, ili wamchague mtu ambaye wanamtaka na maisha mengine yaendelee, lakini si kumsema mwenzao. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Trend TZ ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Asante.